Yes bana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Karibu tuyazungumze mengi ambayo yanajili huko kitaani. Unafahamu unahitajika kuyafahamu maisha halisi. Na maisha halisi ni kitu gani? Ni kile ambacho kinaendelea katika jamii, kilichopita, cha hivi sasa na hata ambacho kinakuja. Ni maisha ambayo tunayaishi siku zote. Kwa hivyo katika haya maisha halisi kuna mengi ambayo unahitajika kujifunza, kuna mengi ambayo unahitajika kuyafahamu. Lakini sio kila jambo unaweza ukalijua. Ila wako baadhi ya watu ambao ni most gifted, kwa maana ya kwamba ni tunasema ni God mwenyewe ameamua kuwafanya hivyo wawe. Na niko naye hapa ndugu yangu ambaye anafahamu vitu vingi sana kwa binafsi ambavyo nilikuwa nikipiga naye story kabla tujaanza kurekodi hichi kipindi. Anaitwa Chionda na anakwenda kutupitisha kwenye baadhi ya mambo ambayo mimi nahitaji kuyafahamu na wewe Mtanzania mwenzangu bila shaka unahitaji kuyafahamu. Kaka Chionda, uko poa?
Mimi niko poa. Sijui wewe.
Mimi niko fresh. Familia inasemaje?
Familia yangu iko poa kwa ujumla na watu wote wa ulimwengu naona wako salama. Ulimwengu uko salama.
Bwana, tuanze hapa. Kwanza Chionda, Chionda.
Mimi naitwa Chionda.
Chionda ni nani? Yaani Chionda ni nani kwa ufupi watu waweze kufahamu?
Chionda ni kijana mmoja amezaliwa maeneo ya Ngerengere, Morogoro, Bwawani.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwa baba Myao, mama yangu ni Mluguru. Mimi nimezaliwa miaka ya 70 Kwenda 80.
Miaka ya 70.
Umeelewa bwana? Baba yangu alikuwa mwanajeshi pale, askari magereza pale Ngerengere Bwawani, alikuwa na pia ni mwalimu. Mama yangu alikuwa mfanya biashara. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nimezaliwa pale, nimesomea Mikese, nikaja Dar es Salaam kwa anko wangu mzee Mauridi, anaitwa Mauridi Saidi Mbega. Yule alikuwa sio mjomba tu, alikuwa rafiki yangu. Umesikia bwana? Huyu bwana amenipa mimi fundi wa taili. Naona watu wengi wanajua mimi ni tireman. Na fix taili zilizoharibika, zilizokufa tunatupa, tunakuuzia used. Mimi na ofisi yangu ya matairi iko Wilcom Tangi Bovu kwa Komba. Mimi pale naziba pancha masaa 12, masaa 12 nyingine wanaingia na mdogo wangu mmoja anaingia night na kijana wake. Wako wawili. Sisi mchana, mimi niko na vijana wengi kama watano hivi. Pale ofisini kwangu. Kwa hiyo bwana, ukitaka tairi gari yako imepata basti, wewe nione mimi nakuuza used.
Umemaliza hapo kwenye intro. Tuzungumzie pia kwamba tukitaka kumfahamu Chionda nje ya hapo. Chionda tunaamini kuna dini mbili. Kuna Waislamu, kuna Wakristo. Wewe uko wapi kwa Tanzania yetu? Naona hizo ni dini ambazo ziko popular sana. Wewe ni dini gani?
Mimi nafuata dini za mababu zangu kabla ya mkoloni. Mimi ndio dini ninazozifuata kabla mkoloni kuja barani Afrika. Kuleta dini, alikuja kwanza Mwarabu wa kwanza aliingia kabisa Afrika akaleta Uislamu. Mkristo akafuatia 550, 400 na mwaka 445, 450, 455 Ukristo ukaletwa Afrika. Kwa hizi mimi sizifuati kwa sababu ni dini ngeni ambazo zinakiuka mila na tamaduni zangu.
Kwa hiyo wewe Chionda hana dini?
Mimi dini sina. Dini hizi mbili unazozitaja wewe, mimi dini hizi sina na wala sizitaki. Ila familia yangu, watoto zangu wakiwa na dini zao ni sawa, kwa sababu ni chaguo lao. Siwezi kumpangia mtu dini. Lakini mimi Ukristo na Uislamu nimeukataa tena milele, kwa sababu dini zao zimejaa kwenye imani, sio kwenye uhalisia. Ndio maana dini nimezikataa.
Unaamini tamaduni yoyote?
Mimi naamini tamaduni za Afrika, kwa tamaduni za Afrika ni tamaduni bora kabisa.
Ambayo kwa wewe upande wako upo tamaduni gani?
Mimi niko nafuata African spirituality, naamini katika roho zilizotangulia za mababu na naamini nature.
Uchawi?
Uchawi ni gift from God, but uchawi ni pale utakapoutumia vibaya ndio unaitwa uchawi. Hata wewe ukiwa na bunduki utajiita mlinzi, lakini ukishamuua mtu nakuita mchawi kwa kutumia bunduki. Kwa hata uchawi, hata bunduki nao ni uchawi. Ukishatoa maisha ya mtu, ukishamzuru mtu kamvunja mguu, ujue huo ni uchawi. Uchawi sio ule wa kutengeneza na tunguli. Ukimtia mtu kisu ukapoteza maisha yake, huo ni uchawi, umetumia silaha. Huo ni
Ule unasema nguvu za giza ameniroga.
Hiyo nazo huo ni uchawi wanauita. Uchawi wazungu wanaita witchcraft. Lakini witchcraft hii watu wanaichukulia kwamba uchawi ni mtu kuwa na matunguli tu. Mwanadamu wowote mwili wake una pande mbili. Mwanadamu anabariki na kulaani.
Umeelewa? Jitahidi sana kukwepa kuwakosea watu. Yaani watu binadamu kuwakosea wengine sio wachawi. Akiongea tu la kwake linakubalika. Kwa hiyo hii ni power Mungu aliyokupa wewe mwenyewe kuitumia katika maisha yako. Sasa angalia sana, usilani watu ovyo ovyo. Yaani hapo sasa ndio unajilinda usiitwe mchawi. Unatumia nguvu zako katika kuleta mema, sio kuleta mabaya. Kwa hiyo uchawi na ushetani vyote hivi ni vitu vinatafsirika mara mbili. Vyote anabeba mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaitwa mchawi au shetani, lakini ni mwanadamu. Na unaweza ukaitwa wewe mtu wa Mungu. Umeelewa? Sasa ndio unajiuliza Mungu yupi unanitajia mimi mtu wa Mungu, Mungu yupi? Hapo ndio unafuata majibu na maswali.
Kwa maana hiyo sasa kwamba Chionda, wewe unaamini zaidi kuhusu mambo ya Kiafrika zaidi.
African na Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, ambaye alikuwepo kabla ya mkoloni hajaja wala hajakuwepo duniani.
Ndio mnaona Mungu unayemwamini wewe.
Namwamini mimi, hana ushirika na Mwarabu wala na mzungu.
Yule ambaye kabla wakoloni hawajaja.
Hawajaja na wakoloni hawajapata akili kama kuna bara linaitwa Afrika. Afrika kipindiko inaitwa El Kaburani. Wazungu waliigea jina la Afrika. Kipindiko Afrika inaitwa Al Kaburani, Garden of Mankind, Land of Mankind.
Afrika ndio inaitwa hivyo.
Inaitwa hivyo.
Bwana, nilihitaji tuyazungumze mengi katika hilo eneo, lakini kidogo tuhame hapo Bwana Chionda, kwa sababu kuna issue ambayo nahitaji kuifahamu pia kutoka kwako. Nitatenga muda mwingine kuja kuyazungumza mengi kuhusu haya ambayo tulianza nayo, lakini hivi sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na kijana mmoja anaitwa Adama Traore.
Ndio.
Bila shaka nadhani unamfahamu.
Yule anaitwa Ibrahimu Traore.
Ibrahim Traore.
Yule ni kiongozi wanaita transition, wenyewe wanamuita junta leader, wazungu wanamuita the junta leader. Yaani yeye kiongozi aliwasapa throne, aliochukua madaraka kutoka kwa bwana Damiba.
Damiba, yes.
Damiba yeye ni mtu mmoja alikuwa anatawaliwa na Wafaransa. Yeye alichukua Ufaransa, wananchi wa Burkina Faso wakampa Damiba nchi. Damiba akachukua nchi akaenda kuwakabidhi Wafaransa. Kwa hiyo Damiba alikuwa hafanyi lolote bila Wafaransa kumwamrisha. Kama hivi leo nilikuwa nasoma ripoti ya Cameroon. Paul Biya ameondoka madarakani, Macron amemappoint balozi wa Faransa mjini Yaounde Cameroon kuwa kuongoza nchi ya Cameroon. Nilisikitika sana, moyo wangu ulipasuka kwa sababu mimi ni pan-Africanism. Mimi ni pan-Africanism.
Pan African.
Cha Afrika ni cha Afrika. Yaani siku moja bwana mdogo, ninachokwambia, siku moja dunia hii inashikwa na watu kama sisi, tunafunga boda zote.
Unamfahamu vipi Adama Traore?
Ibrahim Traore yeye ndio kiongozi wa sasa anaomiliki taifa la Burkina Faso.
Yes, Ibrahim Traore.
Mji wake mkuu unaitwa Ouagadougou. Umesikia? Zamani unajua Ibrahim Traore, yani tunasema kwa sisi wa Afrika ame reincarnation ya nani? Ya mtu mmoja anaitwa Thomas Sankara.
Sankara.
Thomas Sankara roho yake alipouawa na rafiki yake Blaise Compaore, kwa sababu Compaore alikuwa rafiki wa ndani kabisa wa Thomas Sankara, alikuwa waziri wake. Lakini bwana Compaore akamsaliti Thomas, akauawa, akapigwa risasi, na yeye ndio instigator wa mipango yote ya kuuawa kwa Sankara. Kwa hiyo Sankara ameuawa na rafiki yake, yaani sio kwa sababu amemchagua waziri, alikuwa best friend. Ndio maana ninachokwambia kijana, usimwamini yoyote chini ya jua zaidi ya wewe mwenyewe. Believe yourself. Unaelewa bwana? Wewe mwenyewe kuwa very strong. Amini chochote unachokifanya kwamba kiko sahihi. Umeelewa? Hakuna kutegemea mawazo ya mtu mwingine. Ndicho kilichokifanya Sankara kumwamini sana bwana Blaise Compaore akamuuza. Kwa hiyo bwana Sankara roho yake, moyo wake, spirit yake imeingia kwenye tumbo la mama yake na Ibrahimu Traore, akazaliwa Sankara, reincarnation ya Sankara akatokea Ibrahimu Traore. Sankara alipindua serikali na bwana Ibrahimu naye akapindua serikali.
Ibrahim katika mapinduzi yake ya serikali aliwezaje kufanya hivyo?
Kwa sababu lazima kwanza yeye ukumbuke ni captain wa jeshi.
Alikuwa captain wa jeshi.
Unajua captain anamiliki platoon ya watu zaidi ya 100.
Umesikia eh? Kwa hiyo akawa na uwezo wa kuwashawishi wale na wale wenyewe wakakubaliana kweli na matukio yalivyo nchini Burkina Faso. Nchi vumbi tupu, nchi haina umeme, wananchi masikini, magonjwa kibao, waasi wamezunguka Burkina Faso. Ina waasi waliotengenezwa na Marekani na Uingereza na Ufaransa, wako kona zote za Burkinabe. Kazi yao ni kuplunda mali za Burkinabe ili mradi wasisonge mbele. Ibrahim akaona hii haifai. Jamani, tunakubaliana, tunamuondoa Damiba. Damiba akaondolewa akawekwa kizuizini. Umesikia, tarehe 6 mwaka 2000 mwezi wa Oktoba 2022 akawekwa kuwa rais wa mpito wa kijeshi wa taifa la Burkina Faso, Ibrahim Traore.
Traore.
Lakini alichokifanya hadi sasa hakuna rais anaweza kufanya kazi hiyo hata miaka 20 barani Afrika. Kwa sababu Afrika tatizo lake kubwa tunatawaliwa na mapapeti, vibaraka.
Ambao hawa vibaraka wanatoka wapi?
Vibaraka ni watu wetu, sisi wenyewe, yani inaitwa enemy within, maadui walioko ndani yako.
Sisi wenyewe.
Kwa hiyo wale ni maadui, ndugu zetu, lakini ni maadui. Tunakula nao, lakini wao wanashirikiana na maadui zetu. Kwa hiyo viongozi wa Afrika 75% kwa mimi maoni yangu ni wasaliti. Ni wasaliti kama alivyo Damiba, umeelewa? Kama alivyo Paul Biya, umeelewa eh? Paul Biya ni msaliti. Kama vile yeye tunaongelea watu wengi duniani ambao mtu ambaye namuona yuko sawa katika uongozi wake ni kama huyu bwana mdogo Ibrahim Traore anaenda sawa, Mohamed Chiani wa Niger. Wa Faransa wanakaribia kulala giza sasa, maana uranium haiendi kule. Maana unajua Niger ndi taifa kubwa linalozalisha uranium.
Yes, no.
Uranium ni madini ambayo yanatengeneza nguvu za umeme wa uranium wa atomic na bomu la nyuklia. Kwa hiyo uranium inatoa vitu vya hatari tupu. Uranium inaweza kukupa umeme nchi hii nzima, watu wakatumia umeme bure. Umeelewa? Kwa kutumia uranium. Na Afrika sisi ndio wazalishaji wa uranium. 75% ya uranium inatoka Afrika.
Afrika.
Lakini Afrika ndio bara maskini. Lakini sisi sio maskini, umaskini umeandikwa kwenye vitabu vyao kwa sababu kuwafundisha watu. Na ndio maana wanafunzi wote wa Afrika wanaipenda Ulaya, wanaipenda Amerika kwa sababu wamefundishwa kwenye madaftari. Ukisoma kitabu Mgunduzi unaambiwa anaitwa Mr. nani, Carl Lewis. Unakwenda unaambiwa mvumbuzi anaitwa Antoniette, umeelewa? Mvumbuzi anaitwa Macron, umesikia? Lakini wavumbuzi ni watu weusi.
Wa hivyo vitu.
Vitu vingi unavyoviona hata hii, yani mifumo yote unaitumia, hata hiyo smartphone unaitumia ni ya watu weusi, ndio walogundua, na madini yake material yaliyotengenezewa hiyo simu ni ya watu weusi. Ila kwa sababu watu wamepewa white supremacy, umeelewa? Wana ile ukuu wa mtu mweupe, hawezi kuelewa. Ila Ibrahim Traore amelipa dola milioni 4, bilioni 4 na milioni 100 na kitu. Alafu sawasawa na pesa ya Tanzania nafikiri ni trilioni 12,497 shilingi.
Amelipa
Amewalipa wazungu.
ili msinifuate.
Asisumbue tena, tunataka kutengeneza nchi yetu. Ina maana nawalipa, alafu mikataba yenu nimevunja. Kwa sababu mzungu anakupa deni unaliingia kwa sababu ya mikataba mibovu. Viongozi wetu wa Afrika mara nyingi wakipewa mikataba na wazungu kwa sababu wanatetemeka, wanasaini mkataba bila kusoma.
Unadhani hicho ndio kitu ambacho labda kinapelekea kwa upande wa watu wa Ulaya ama wazungu wanampinga sana Traore?
Traore lazima wampinge kwa sababu wanawalaza njaa. Traore anawalaza na viatu. Macron wa Ufaransa analala na viatu kwa sababu ya kumfikiria Ibrahim Traore. Umesikia eh? Yaani huyo Trump mwenyewe na jenerali wake Michael Langley. Ushasikia Michael Langley alikuwa general wa wanaita AFCON, kanda wale yuko makao makuu yake yako hapa Djibouti. Ni kundi wanaliita AFCON. Pale kuna katika zile nilizowahi kuambia watu wanasema 7C 7 fleet, vikosi saba katika bahari saba, kimoja wapo ndiko kiko pale Djibouti, ndio kilikuwa kinaongozwa na Michael Langley. Ila kwa sababu wa Afrika tulimkalia kooni Langley, wamembadilisha, wamemleta mzungu anakaa pale. Na unajua leo pale hadi leo kuna nani hapo Djibouti?
Djibouti sasa hivi kuna Waafrika ambao wameingia Marekani kinyume cha sheria, wamewekwa detain, wako Djibouti under control ya American Command. Wako pale. Waafrika wako under control, under command, wako jela ndani ya nchi yao wenyewe. Hapo Djibouti.
Wamefungwa ndani ya nchi.
Ndani ya nchi yao wenyewe, lakini pale waliko wako Marekani. Hapo hapo Djibouti, lakini wako wapi?
Marekani.
Wako Amerika. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ninachokwambia, Ibrahim Traore amewatoa kamasi wazungu, kwa sababu hadi hivi sasa kampuni kubwa la kuchimba dhahabu duniani ambao ni hao wanajiita hawa Barrick. Unajua Barrick ni kampuni kubwa liko Afrika katika mataifa zaidi ya 17 wanachimba dhahabu ya Afrika. Barrick ni kampuni ambayo ndani yake kuna watu kama viongozi wa Marekani ndio anamiliki Barrick, ila wamewapa mapapeti wao vinyume, wanajifanya ni mali yao. Ile mali ni ya watawala wa ulimwengu. Barrick Mining Company Limited. Ibrahim Traore amewafukuza. Ibrahim Traore amewafukuza wazungu wachimbaji wa madini, amefunga migodi yote waliokuwa wanachimba Waingereza, amewakabidhi wananchi wa Burkina Faso. Sasa hivi Burkina Faso wanahifadhi ya treasure yao ya dhahabu.
Wanakula mema ya nchi.
Burkina Faso sasa hivi yule bwana toka aingia ametengeneza kilomita 500 za barabara. Barabara, unajua nchi yote ni barabara safi na uchumi wake utakuwa safi kwa sababu mnasafirisha mali ghafi kwa haraka, yanafikia wanaoyahitaji. Nchi yenye barabara mbovu, maendeleo yake yanakuwa mabovu kwa sababu wananchi hawaendi kazini kwa wakati, bidhaa kutoka mikoani, kwa sababu mikoani ndiko inakolisha miji. Kwa hiyo mijini vyakula havifiki kwa wakati, matirio hayafiki kwa wakati. Ndicho kilichofanyaje, kilichotokea kwa Burkina Faso. Nchi ilikuwa haina miundombinu ya barabara, watu wanakula. Uhuru waliopewa na Wafaransa ulikuwa uhuru wa bendera, sio uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Kwa hiyo Ibrahimu Traore, mimi ninasema kama tunakaa chini tunaamua kufanya jambo, basi Ibrahimu Traore atakuwa kiongozi wa kwanza kuwa rais wa United States of Africa. United States?
State of Africa.
Yes, we need that.
Kwa hiyo unachokimaanisha hapo ni kwamba Traore tuseme ni kioo cha moja kwa moja cha marais wanahitajika kuwa hapa Afrika.
Traore sio Afrika, hadi wazungu wenyewe. Juzi nimeona waandamanaji wanamwambia Trump kajifunze kutawala kwa Traore.
Hadi wazungu.
Wazungu wenyewe wameandamana, wazungu, maana Langley alikuwa anasema Traore ana wa brainwash wa Afrika kwa kujifanya anakubalika, anawapa pesa watu. Sasa wazungu walikuwa wanaandamana. Traore alienda Amerika, jiji la Chicago, jiji la wazungu. Unajua Chicago wanakaa wale wanajiita white supremacy, wazungu wenyewe wenye ukuu wao, yani wabaguzi wa rangi ndio wanakaa, lakini wamemkubali Traore.
Wale wenyewe.
Wanamwambia Trump kajifunze utawala kwa Traore. Ametengeneza mashamba, ametenga mashamba, anatoa pembejeo kwa wakulima, trekta zaidi ya 4,000 ameagiza wananchi wapewe matrekta walime. Ameleta mfumo wa umwagiliaji kuvuta maji, na Traore mwenyewe anatembelea mashambani na kwa wafanyakazi wa hali za chini. Hivi kiongozi huyu ni kiongozi wa kumlinda. Mimi ningekuwa nalala mlangoni kwenye ikulu kumlinda, hata barabarani najua njia hii ndio anayotokea kiongozi, mimi ningekuwa nishike hata gongo nimlinde yule kiongozi. Mungu amlinde Ibrahim Traore.
Na tuseme ndo kama tuweke ni simba la Afrika kwamba marais wote kama wakisema tunaongoza kama anachokifanya Traore, tuseme hatutoona hata mzungu hata mmoja katika bara hili la Afrika.
Yes. Wazungu Afrika wanahitaji, kwa sababu wazungu sisi Afrika ndio baba zao ndio mama zao.
Wazungu
Sisi wa Afrika ndio baba zao ndio mama zao. Bila sisi hawaishi chini ya jua hili. Kula wanategemea kwetu, viwanda vyao vinategemea kwetu, maisha yao yote wanategemea kwetu. Sisi ndio baba zao. Hakuna mzungu na mimi ni bora kuliko mzungu kwa sababu mimi nina double melanin. Umesikia? Mimi na pigment zenye nguvu, na brown gem na white gem. Umeelewa? Mimi nazaa mzungu, mzungu hawezi kunizaa mimi. Kwa sababu mimi naitwa man of color. Sisi hapa tuko wanne watano, lakini kila mmoja na rangi yake. Umesikia? Huyu ana bronze, eh? Umesikia? Huyu ana ruby, huyu anasema
Wanasema rangi
Red chocolate. Wanasema yani Afrika tumebarikiwa. Sifa za kumpa mtu mweusi wenyewe wazungu wanajua sifa zetu sisi. Wazungu wanajua sifa zetu. Mungu ametubariki kwa kila kitu. Sisi ndio wachaguliwa. Umesikia? Sisi ndio tumepewa ardhi bora, tumepewa bahari saba zimetuzunguka hizi. Sisi tumezungukwa na bahari kuanzia miguuni mpaka kichwani, pembeni mpaka kulia, kushoto mpaka kulia. Umesikia? Tumepewa ardhi 65% arable land ya kilimo. Yaani ya kilimo. Ardhi ya kilimo.
kilimo.
Afrika ndio ardhi pekee inaweza kalisha ulimwengu mzima kwa kulima na dunia nzima tukawasambazia chakula.
Na hakiishi.
Kitaishaje? Kwa sababu sisi the blessed one. Tumebarikiwa. Sasa wao ili tuonekane sisi wajinga, wakaanza kununua viongozi wetu. Baada ya kumaliza ule mkutano wa Berlin, wazungu kutuletea sisi ukoloni, kuchukua maeneo yetu, wakatuita sisi savage, sisi ni primitive. Kumbe ile ni vice versa, wao ndio primitive, wao ndio savage. Sisi wametukuta na maendeleo. Unamkuta leo mtu mweusi aliolishwa propaganda za white supremacy anamsifu mzungu. Naambia mzungu unamsifia kivipi? Hesabu ya kwanza tumegundua sisi, kaangalie Lubombo Bone na Ishango Bone. Mbao za kwanza za hesabu duniani zimepatikana Afrika miaka 38,000. Kuna mtu anakuambia Waafrika mnasema dhahabu mnadhulumiwa, mlikuwa mnazitumia vipi? Naambia dhahabu ya kwanza tumechimba sisi kule Swaziland miaka 43,000 iliyopita. Sisi tuna machimbo ya dhahabu. Wazungu wanaishi kwenye mapango, wanakula nyama mbichi, hawana hata nyumba ya kujenga. Alafu na wewe unasema umekaa umeshiba ugali, umelimbikizwa upuuzi wa watu weupe, unawakandia watu bora duniani. Wewe ndio unatakiwa ulaniwe. Wenyewe wameshikilia ukibless Israeli utabarikiwa. Is that what meaning of Israel?
Kwa hiyo kwa sasa kwa Afrika ukitizama jinsi ambavyo Traore anaongoza, unadhani ni rais gani ambaye labda unasema huyu anaelekea kumfuata Traore?
Mimi kwanza wale kule Saheli wanajiita Sahel, watu wa eneo la Sahara, Sahara Magharibi. Umeelewa?
Kwa Waarabu.
Saheli. Saheli. Saheli ni watu wa upande wa Afrika Magharibi ule, unajumuisha Mali, unajumuisha, unaingiza pale kuna Guinea Doumbouya, Guinea Ikweta. Umesikia? Doumbouya amepindua serikali pale. Amemuondoa yule jamaa alikaa miaka mingi madarakani. Alimpindua. Doumbouya ndio alianza harakati hizi 2022 akachukua madaraka. Lakini Doumbouya amejitenga na wenzake hao akina Mohamed Chiani, Assimi Goita pamoja na Ibrahim Traore. Hao wameunda kundi la Saheli. Kundi la Saheli ni ushirikiano. Ukishambulia Burkina Faso, umeishambulia Mali pamoja na Niger. Unajua kwamba neno Niger, Niji, Niger ndio wazungu wakaliita niga. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu sisi ndio maana majina yetu hawayataki sisi tutumie. Ndio maana hata wewe ukija mtu wa dini anakwambia wewe unaitwa nani? Naitwa Kalumanzira Kapanya. Anaambia Kalumanzira Kapanya, jina lako huwezi kwenda peponi. Kama Mkristo anakwambia lazima uitwe Christopher. Kwanza jina lako la kwanza ibadilishwe Christopher. Baba yako kama alikuwa anaitwa Kapanya, kwa sababu baba yako tutambadilisha baadaye, na lakini utaitwa wewe Christopher Kapanya. Na hilo Christopher unalopewa ni jina la babu yake mzungu aliyokufa miaka 3000. Yaani wewe umekuwa alama ya kumwenzi babu wa mzungu, usimwenzi babu yako, jina lako chafu. Mwarabu naye anakuchagulia jina, nakwambia wewe unaitwa nani? Kalumanzira Kapanya, jina la kichawi kabisa hili. Wewe ili uwe na sisi lazima tuwe na majina yetu. Wewe unachagua jina gani bwana? Maana kuna Muhammadi, kuna Isa, kuna Ibrahim.
Osman.